Kuno muhenzanje kweli nukuzembiriye baranyara mabanyare. Na unajua saa zingine tunashangaa vile mtu anaweza danganya mwingine. Sasa mtu anasema nitaenda kucollect sahihi milioni 10, alafu nitapeleka kwa parallel IEBC. Parallel. Sheria ya Kenya inatambua one IEBC. Na kuna sheria vile hiyo IEBC inaundwa. Sasa parallel IEBC itaumbwa namna gani na kuna sheria ambayo inaunda IEBC? Lyeni libudi za libeshi lya haborobo lya galloni. Kwa hivyo sisi tunataka tuende mbele, na mimi nataka niwahakikishie kwamba kama serikali tuna juhudi ya kuimarisha uchumi. Shinali ametaja mambo ya migodi hapa. Tunataka ukulima upanuke. Hata kwanza nikisema tu kwa majani chai kwa mfano, tuko hapa Mudete na factory. Ukienda Kisii, Wakisii wana mashamba madogo hata kushinda yetu. Mkienda kule Kisii County na Nyamira combined wana factory 8 za majani chai. Mvua ya Kisii ni kama ya hapa. Mchanga wa Kisii ni kama wa hapa. Upana wa county ni kama hapa. Idadi ya watu ni kama hapa. Sasa hawa wamejikokota, wamejenga factory 8 za majani chai. Na katika eneo ya magharibi, kutoka Vihiga kuingia Kakamega, kuingia Bungoma, kuingia Busia, kwenda mpaka Trans Nzoia, sisi tuna factory moja. Na hawa kwa county mbili wana factory 8. Jameni, hata hapa Ikolomani we need more tea farmers. Muongezeke, mupande majani chai Ikolomani, Shinyalu, inaweza enda paka hata kule. Hakuna constituency hapa Kakamega ambayo haiwezi panda majani chai. And we can have more tea factories. We can have gold factories, we can have tea factories. Tubadilishe maisha yetu ili watu waanze kuona mabadiliko na turekebishe uchumi katika taifa letu. Mashule zetu, vile Shinali amesema, tutatafuta nguvu. Nikipata nitamwangalia, nitaangalia hawa wote, tutasaidiana. We need more teachers. Na serikali hii ya Kenya, ya Kenya Kwanza, tangu uhuru tumechukua the largest cohort ya walimu, 30,000 new teachers in Kenya. 30,000. Hapana 50, hapana 100, 30,000. Na lengo letu ni kwamba ikifika 2027 tunataka tuwe tumeongeza walimu 112,000 katika taifa letu. Na haya yote mimi nataka niwaambie ni sisi ndio tutawaajiri. Yes. In fact, naarifiwa na mwalimu wa KUPPET, president wa KUPPET, kwamba we've actually moved from 30,000 now, as at today there are 54,000 new teachers. Asante sana for that information. Kwa hivyo we have to make the difference. Ushuru Ukiniuliza, hata nikiuliza mtu yeyote hapa, atasema hatupendi kulipa ushuru. Globally, the world over, everybody will say hii mambo ya tax ni ngumu. But hakuna taifa ambalo linaweza kuenda mbele bila wenyeji wa taifa hilo kulipa ushuru. Mimi nilikuwa waziri wa fedha. Nafahamu haya. Hauwezi ukajenga barabara ambazo tunauliza bila sisi kulipa ushuru. Mshahara wa hawa walimu tunataka tuajiri, ni lazima sisi tuwalipe kutoka kwa ushuru wetu na watoto wetu wasome. Hatuwezi kopa pesa za kulipa mshahara za walimu. It is not possible. Ukiona unakopa pesa ya kulipa mshahara, basi hiyo taifa iko bankrupt. Kwa hivyo sisi kama Wakenya nawasihi tu kwamba kwa muda tutakuwa na uchungu kidogo hapa na pale, lakini hatimaye tutajisimamia na maisha yetu yatakuwa tofauti. Na kwa sababu Kenya ni demokrasia, jamaa wanaweza kimbia hapa na pale, waseme, wazungumuze, lakini ukweli wa mambo sasa ni kwamba kura ziliisha. Tunatarajia 2027 na sisi tufanye development, na ndugu zetu ambao wamenena hapa vile wamenena, tuje pamoja kuhambane, kuhambane. Tunataka footprint yetu tukienda 2027 kwa kisiasa, kwa serikali, footprint yetu iwe kubwa, na tena tunataka sauti yetu iwe more united than ever before. So I extend that olive branch and that open door policy to my colleagues in the political realm who may not be within the Kenya Kwanza bracket. We extend a hand of friendship. Come, let us work together, let us unite, let us build our nation, let us build our region, and let us not waste time in politics that will not change anything at this stage. It will not happen.